Kuomba ili kuwa ahadi hii iweze kutimia, kama nilivyokufahamisha ya kwamba haya aliyoyanena Bwana ili yawe kweli, lazima tuyadae katika maombi. Jiunganishe pamoja nami katika maombi ili Mungu akuondolee aibu, ili Mungu akuondolee fedheha, na Mungu akupatie nafasi aliyoahidi ya kukufungulia malango ya baraka hata ukose mahali ya kuweka. Inamisha kichwa chako tuombe. Mtakatifu Muumba mbingu na nchi, na kuinua na kuhimidi kwa sababu ya kile unafanya na maisha yetu. Umetuahidi Bwana ya kwamba wale waliotudharau na kutuumiza na kututesa, wana wao watatuinamia na kutupigia magoti kwa sababu ya kile unaenda kutufanyia. Unaenda kuinua uchumi wetu, unaenda kuinua afya yetu, unaenda kuinua maisha yetu kiasi ya kwamba hakutakuwa na madharau tena, na itendeke hivyo katika maisha yetu. Tumekuja mbele ya madhabahu yako asubuhi ya leo tukidai ahadi ya Bwana. Asante Mungu, maana wagonjwa wanapokea uzima, maana wale ambao Bwana uchumi wao umesambaratika, majira yao ya kurejesha uchumi wao yamefika. Natangaza mambo mpya katika masikio yao, katika maisha yao, katika biashara zao, katika ndoa zao. Pokeeni mwanzo mpya katika Bwana. Asante Mungu wetu, maana umwaminifu. Waganga na wachawi, mizimu na mashehe na wenye kutawala enzi hii na ufalme wa giza, Bwana unaenda kupindua mambo. Leo wanaonekana wako juu, lakini Bwana, kesho watakatifu wako watakuwa juu, nao watakuja kupiga magoti ili kuomba misaada na kuinua, ikisema asante, maana inatendeka sasa. Wagonjwa wanaponywa sasa, wagonjwa wanaponywa sasa, maana wewe hujabadilika. Mtenda miujiza, tenda tena Bwana yale uliyotenda, tenda tena katika maisha ya watu hawa. Asante kwa sababu ya ushuhuda ambao tunaenda kuupokea baada ya maombi haya. Asante Bwana kwa enzi na rehema zako, ni kupitia kwa Kristo Bwana wetu, sote tuseme amen. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Ni mchungaji wenu mnayemwenzi Pastor Shanga Hola, Tana River County. Nawapenda, tukutane juma lijalo, Mungu akitujalia. Asanteni, God bless you.